Kwa hiyo lengo lake la kampeni hii ni kuambia hawa wanafunzi, hususan tunajielekeza kama nilivyosema kwanza mwanzo kwamba mtoto anapokuwa ndani ya nyumba anakuwa na ulinzi wa mzazi na uangalizi wa hapa na kila anachokifanya, lakini anapofikia kutoka sasa, tukachukulia mfano huyu mtoto alipokuwa shule ya msingi miaka 7, walimu wale alikuwa kinamwangalia kwa ukaribu, lakini sasa anatoka hatua ile ya kwenda sekondari, pale anaenda mazingira mageni.
Mm.
Kwa hiyo tumejikita kuangalia wale wanaenda kidato cha kwanza ndio walengwa hasa, kule sekondari ni wageni.
Mm. Mm.
Vile vile watakapomaliza kidato cha 4 watakaoenda kidato cha 5, kule nako mazingira ni mageni. Kwa hiyo kidato cha 5 nao walengwa. Wanaomaliza kidato cha 6 kwenda vyuo vikuu au vyuo vya kati, kule bado ni mazingira nao ni mageni. Kwa hiyo hawa wote ndio tumelenga kwamba wanaokwenda kidato cha kwanza, wanaenda kidato cha 5, wanaenda vyuo vikuu na vyuo vya kati. Hawa ndio tunakusudia kwamba waambiwe kabla hawajaharibiwa huko wanakokwenda.
Mm.
Kabla huko kule wanakokwenda, vile vile kuna njiani wanakoelekea, kuna vitu watakutana navyo.
Sure.
Kwa hiyo tuwaambie, na lengo la kuambia kwamba ukimwambia atakuwa na kitu cha kukumbuka, lakini usipomwambia dunia inaongea na macho yataona chochote.
Mm. Sahihi. Mm. Itaongea na
Lakini ukishamwambia kwa kumtahadharisha, mwanangu utaona hiki na hiki, lakini uwe nacho makini.
ndio. Ndio.
Mwanangu utasikia hiki na hiki, uwe nacho makini. Kwa hiyo atakuwa na umakini, niliambiwa, nilitahadharishwa hiki. Lakini usipomwambia, yeye atakachokiona ataona, mzazi alinitakia tu baraka, nenda salama.
Mm. Ni sawa.
Kwa hiyo chochote atakachoona atakipokea.
Mm.
Lakini ukimweleza atakuwa na tahadhari, nilitahadharishwa kuhusu kitu hiki na hiki.
Kitu hiki na hiki.
Tunakuja na kampeni hii maalum tukilenga kuwapatia uelewa wa pamoja kwamba mmetoka hatua moja kwenda hatua nyingine, mnazo njozi zenu. Kwa kufanya hivi mtafikia njozi zenu, kwa kufanya kinyume cha hapo mtaharibiwa na haitakuwa sasa ndio matarajio ya serikali yetu.
Mm.
Gharama zinatumika nyingi kujenga miundombinu, gharama zinatumika nyingi kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kusoma vizuri. Sasa wazazi wana matumaini, taifa lina matumaini makubwa na kuona hela iliyowekezwa inakuja kuwa na tija katika ujenzi wa taifa lao.
Mm.
Kwa tunawaambia katika mazingira mapya ambayo wanaendea, changamoto zilizopo, kama kuna aina fulani ya uhalifu, lakini kikubwa ni kwamba tunapambana na ukatili wa namna yoyote, lakini pia na uhalifu mwingine.
Mm.
So unajua mtu anafika first year amenunua laptop, anahisi yeye ndio mjanja na nini, anatembea na laptop hata zipu afungi vizuri, waone ana Lenovo ana nini.
Sahihi.
Sasa yote haya tunayaona katika ujumla wake, alafu ndio tunakuja na kampeni hii maalumu ambayo tumekuja nayo ya kuambia kabla hawajaharibiwa.
Ndio. Eh. Kabla hawajaharibiwa.
Ieleweke, kuna wakati second year labda kule vyuoni wanaposoma astashahada na shahada, lakini pia astashahada, stashahada na shahada, hata hizo zingine za juu hapo, yawezekana wakajipanga kwamba kuna makontena mapya yanafanya nini, yanakuja.
Eh. Mm. Yanakuja.
Sasa tunalenga kuwajengea uelewa wa pamoja pamoja na chuo, ili kusudi wajue kwamba ukifika chuoni unaweza kukutana na changamoto hizi hizi.
Mm. Mm.
Kwa tuna masomo kadhaa kadha wa kadha ambayo tunatarajia kuwafikishia wanafunzi, na hata wale wa vyuo tuna package zao nzuri kabisa ambazo tunaamini tutakapokuwa tukikutana nao wakati wa orientations, wanavyoripoti kwenye vyuo, kwenye mashule na nini.
Mm.
Taasisi zinazotusikiza pia zituite tuweze kuweka kitu cha ziada katika wakati ule wa maandalizi ya kuwapokea, ili kusudi watoto wetu waweze kufikia malengo yao kwa kile ambacho pia waliomba kusoma, kufikia malengo yao.
Mm.
Au kuona kwamba waone sasa hiyo ndio fursa ya kujipatia. Kwa mfano ni binti aweze kumchezea utu wake kupitia yeye kwamba ni mhaziri, sema bwana, mimi nitakusaidia hapa katika masomo yangu, masomo yako, kwa hiyo wewe usiwe na hofu. Kwa hiyo anaweza kamrubuni mtoto akaacha kujibidisha kwenye kusoma, yeye akaona sasa aweze kumchukua kama ni washiriki naye vitendo vya ngono. Kwa hiyo kuanzia mazingira anapotoka shuleni anapokwenda, mazingira yanaweza kawepo wa kuweza kumharibu.
Mm.
Kule watakao wakuta wale wenyeji wanaweza nao wakawa ni sehemu ya kumharibu. Wale wanaomhudumia vile vile wanaweza kuwa ni sehemu ya kumharibu wale wenye tabia mbaya, sio wote.
Mm.
Kwa hiyo hawa watu tunategemea. Lakini hata kwa nyumbani huku kwamba kuna mazingira mengine mtoto anakuwa anaishi, tunasikia matukio mengine yanatendwa ya kikatili na ndugu wa karibu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo hawa watoto ambao tunasema wa kidato cha kwanza, tunajua kabisa hapa wako kwenye umri mzuri sasa, wanaenda kufikia kwenye ndoto zao, uelewa wao ni mzuri. Hata kwenye mazingira ya nyumbani anaweza kuwa ametoka shule anakwenda likizo kwa mjomba, kwa shangazi, tunawatahadharisha huko unakokwenda usikubali kulala chumba kimoja na shangazi na mjomba, au mgeni amekuja. Yaani yote tunawaambia kwamba kwa umri huu sasa lolote tutakawaambia wataweza kulielewa.
Kwa hiyo hao watu wanaweza kawaharibu ni hao, wengine wanaweza kuwa ndani ya nyumba, wengine akawa njiani kwenye vyombo vya usafiri, wengine kule shuleni unapokuwa nasoma, lakini hata marafiki wanapokuwa katika mijadala ya kujisomea. Tuwatahadharishe bwana kwenye kujisomea. Wewe kama ni binti, si vyema sana ukawa unajisomea mko na kaka wawili tu wa jinsia mbili tofauti. Lazima muwe zaidi na msiwe namba ambazo zinafanana.
Mm.
Isiwe kwamba ni wadada wawili, wavulana wa kaka wawili.
Wawili, eh.
Namba ziwe tofautiana. Kama ni wadada watatu, wavulana wawili.
Wavulana wawili, eh.
Watatu.
Yani
Au yaani mmoja apungue.
Sio za mfanano mjomba.
iwe watatu, watano, watano, saba,
Sio ndio itakuwa hatari zaidi.
Yes.
namba zisifanane.
Eh. Mm.
Na vile vile katika kujisomea kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa binadamu katika hizi milango ya fahamu hii.
Ni sahihi.
Naweza kuwa mnajisomea hapa, lakini huyu kaka anajaribu kuwaza huyu dada nitampataje? Na anajua kwamba uchumi wake ni mdogo, pengine amemuona kutoka nyumbani kwao uchumi ni mdogo. Najisomea kaka anaenda kwenye kibanda cha chips mayai ikaletwa pale.
Mm.
Nawekwa kwenye kamfuko pale. Yaani ni ya kumshawishi tu huyu.
Eh.
Chips mayai unaijua harufu yake inapokuwa inanukia.
Inavyoshawishi.
Inavyoshawishi. Hata kama ulikuwa hujasema muda wa kula bado, inakutoa kwenye masomo, unaanza kuwaza, nitaipataje hii?
Eh. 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 Utaipataje?
Sasa yule anaweza kutumia fursa hiyo kupitia pua, imeweza kuwa ni ushawishi.
Eh.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba hao mambo mazingira ni mbalimbali anaweza kuwaharibu hao.
Mm. Mm.
Na akasema kaka anajali.
Na kaka anajali.
Anajali.
Mm.
Nilikuwa natolea mfano, kwa mfano kule Njombe nilikuwa naelezea kule.
Mm.
Kule hali ya hewa ni baridi.
Mm.
Sasa ukitembea kwa mguu baridi ile inaweza kuwa afisa usafirishaji wa bajaji anamwambia, dada wewe utaumia, njoo upande kwenye bajaji itakusaidia. Sasa dada akaona kweli wewe unanijali afya yangu.
Huyu ananijali huyu.
Kumbe siku ya kwanza namchukua, siku ya pili anambia, mimi ndugu yako kabisa, usina wasiwasi.
Mm.
Kumbe na lengo lake la wakamharibu hao.
Mm.
Tunalenga kwamba tumwambie kabla hawajamharibu.
Kabla haja.
Kamanda, tumezungumza vizuri sana. Lakini mapokezi yalikuwaje kwa jamii siku ya uzinduzi? Jamii imepokeaje kampeni hii?
Mapokezi ni mazuri, na kwa sababu tulikuwa tumewalenga wanafunzi, eleza kwamba alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Anthony Mtaka.
Mm. Mm.
Katika hotuba yake sasa, yeye alichokifanya akasema wanafunzi, yeye alitumia mbinu ambayo ni ya kuwaita wanafunzi. Aliita wale wa makaka wakuu wa shule zote waje hapa mbele. Akasema sasa nyinyi ndio walengwa wa hii kampeni. Mimi siwezi kuongea, nataka nyinyi muongee mnayoyaona mtaani, mwatahadharishe wenzenu. Kuna maelezo mengi tu wanafunzi walieleza. Mojawapo wa mimi nataka niwaambie jambo moja tu wanafunzi wenzangu, kwamba tusifanye jambo lisilo sahihi kwa wakati usio sahihi, kwa sababu tutaharibu malengo yetu. Yaani vitendo usije kufanya, mwanafunzi mwenzangu, usije kufanya kitendo kisicho sahihi kwa wakati usio sahihi.
Mm. Sahihi.
Kwa maana hiyo usije kaingiza kwenye ngono wakati wa mambo hayo haujafikia.
Mm.
Kwa hiyo havijafikia.
Hawapa
Mm.
Mapokeo yalikuwa ni mazuri. Ni wengi waliweza kueleza watoto changamoto wanazoziona za uhalifu mitaani. Wengine waliweza kuelezea wakasema kwamba, kwa katoa mfano kwamba kuna watu fulani fulani ambao wanakuwa wanafika shuleni na kuweza kugawa miswaki, wanagawa biskuti.
Mm.
Walielezea kwamba kuna, waliweza kutaja pale pale mbele ya mkuu wa mkoa kwamba kuna kampuni fulani au taasisi fulani ambayo ilikuwa inafika na kugawa, wakataja mpaka mtaa kwamba inagawa hiyo miswaki na inatoa vingine, inatoa hata fedha na zawadi ile kushawishi.
vizawadi zawadi vile.
Kwa hiyo mapokeo ni mazuri sana ambayo tuliyaona, hata kwa unajua jambo hili ni la kwa wadau mbalimbali, hata walimu, wazazi, hata sisi polisi. Mwitikio ni mkubwa sana ambao ulionyesha kwamba jambo hili ni zuri na kweli litaweza kuwasaidia vijana wetu ili wasiweze.
Mm.